Ikiwa ni mchezo wa raundi ya 32 bora Azam Sports Federation Cup, Jumamosi hii Simba watawakaribisha Coastal Union katika dimba la Mkapa. Moja kati ya michezo inayotarajiwa kuvuta makini ya wengi ni huu. Mechi hii itawakutanisha wanafainali wa kombe hili msimu uliopita Coastal Union dhidi ya mnyama mkali ambaye naye ana malengo makubwa na kombe hili. Si hivyo tu, katika benchi la Simba kuna mwamba mmoja anaitwa Juma Mgunda. Huyu msimu uliopita alikuwa kocha mkuu wa Coastal, lakini pia msimu huu akiwa na Simba alikutana na Coastal katika dimba la Mkwakwani kisha akaizaba goli 3-0. Hii kwa Coastal itakuwa ni mechi ya kisasi.
Je, mchezo huu utakuwaje?
SoccerData tunakuletea vitu vitano ambavyo ndivyo vitakavyochangia matokeo ya mchezo huu. Kumbuka tips hizi ni muhimu kuzijua kabla ya kwenda kutazama mechi Jumamosi hii. Kumbuka ni mambo matano muhimu. Twende sawa. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Walipokutana.
Coastal Union na Simba tangu mwaka 2015 hadi leo wamekutana mara 11. Kati ya hizo Simba wameshinda mara 9, wametoa sare mara 2 na kutopoteza mchezo hata mmoja. Takwimu zinaonyesha Coastal hajawahi ambulia kitu kutoka kwa Simba. Coastal siku zote ni mteja wa Simba. Katika mara hizo 11 walizokutana, kipigo kikubwa zaidi cha Simba kwa Coastal kilikuwa ni cha goli 8-1 katika mchezo wa tarehe 8 mwezi wa 5 2019 katika dimba la Mkapa. Katika mechi hii Meddie Kagere na Emmanuel Okwi waliibuka na hat-trick kila mmoja, huku Hassan Dilunga na Clatous Chama wakifunga goli moja moja. Goli pekee la Coastal Union lilifungwa na Razin Hafiz katika dakika ya 35. Mara ya mwisho kwa timu hizi kukutana ilikuwa ni Disemba 3, 2022, Coastal wakilala Mkwakwani goli 3-0, Chama na Phil wakifunga, lakini pia ndio mechi ambayo Sadio Kanouté alikula umeme. Kiufupi, ukiniuliza ni nani underdog katika mchezo huu, nitakwambia Coastal Union.
2. Hali ya vikosi.
Baada ya kuwafunga Tanga Mido goli 3-1 katika mechi ya tarehe 10 mwezi wa 12 2022, hata kufuzu hatua hii, Coastal wamecheza jumla ya mechi 7, kati ya hizo wametoa sare 4 na kufungwa 3. Kiufupi, Coastal haijawahi kupata ushindi tangu mchezo wake wa mwisho wa Azam Sports Federation Cup.
Coastal kuna ukame mkubwa.
Licha ya haya yote, lakini Coastal bado ana kikosi kizuri chenye wachezaji wazuri. Takwimu zinaonyesha Coastal hadi sasa ana clean sheet 7 kwenye ligi. Wachezaji wake hatari kwa kucheka na nyavu ni Mubarak Hamza mwenye goli 5, Vincent Abubakar mwenye goli 3, sawa na Maabad Maurid na Hamad Majimengi. Lakini pia wataalamu wa pasi za mwisho Coastal wapo wanne. Mubarak Hamza ana asisti 3 sawa na Hamad Majimengi na Gustafa Simon Lukombi. Katika orodha hii wa mwisho ni Glyson Gerard mwenye asisti 2. Ukiangalia hali ya Coastal kitakwimu utaona ni jinsi gani ni timu ya daraja la kati. Hii ni mbali sana na Simba ambao wanakimbiza katika maeneo mengi. Simba baada ya kuifunga goli 8-0 Eagle FC imecheza jumla ya mechi 8 ukiongeza na zile za kirafiki za nchini Dubai. Katika mechi hizo imeshinda mechi 5, ikatoa sare 2 na kupoteza mechi 1. Hii ni moja kati ya rekodi nzuri na alama ya kwanza kuonyesha daraja la timu. Simba hadi sasa katika ligi top scorer wake Moses Phil ana goli 10, anafuatiwa na Saido mwenye goli 9 sawa na Boko, kisha Pape Sakho akiwa na goli 6. Simba hadi sasa ina vinara wawili katika utoaji wa pasi za mwisho. Ina Clatous Chama mwenye asisti 12, kisha ina Saido Ntibazonkiza mwenye 8, Shabalala na Mzamiru wote wana asisti 5 kila mmoja. Ukiachana na takwimu hizo, katika mchezo uliopita wa ligi Simba iliwakosa wachezaji 9 na kati ya hao 7 walikuwa ni wa kikosi cha kwanza kwa sababu za majeraha na kadi za njano kama ilivyokuwa kwa Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin. Mechi Mechi hii Simba itakuwa furu mziki, kwa maana wale waliokuwa na kadi za njano wamerudi, wako fiti, lakini pia kuna ongezeko la wachezaji wapya kama Jean Bereke ambaye naye ameonyesha kuwa ana kitu cha ziada. Hivyo natarajia kuona mechi nzuri kutokana na timu zote kukamilika kwa upande wa vikosi.
Tatu, makocha.
Je, wajua Simba na Coastal zote zitawakosa makocha wake wakuu?
Yes.
Coastal ilishamtimua kocha wake Yusuf Chipo kabla ya mechi dhidi ya Wananchi. Kuanzia hapo timu ikawa chini ya kocha msaidizi Joseph Lazaro ambaye hadi sasa ameisimamia Coastal katika mechi 6, kati ya hizo amepoteza 2 dhidi ya Yanga na dhidi ya Geita, huku mechi zote zilizosalia akitoa sare. Kiufupi ni kocha ambaye hana mafanikio makubwa, hajawahi onja ladha ya ushindi tangu aachiwe kijiti cha kuisimamia timu.
Je, atafufukia kwa Simba?
Mgunda naye ni kama ilivyo kwa Lazaro tu. Mwanzoni alikuwa kocha wa muda kabla ya kuja kwa Mbrazili Roberto Robertinho ambaye naye amesafiri kuelekea kwao Brazili kutokana na matatizo ya kifamilia kama ilivyoripotiwa. Katika mchezo huu Simba watakuwa chini ya Juma Mgunda na Onane Seren kabla ya kocha mkuu kurejea mwishoni mwa mwezi huu. SoccerData tunasemaje? Hii ni mechi ya wasaidizi, ni mechi ya kisasi, ni mechi ya kila kocha kuonyesha yeye ni bora kimbinu kuliko kocha wake mkuu.
4. Wachezaji hatari zaidi.
Ukiniambia nikutajia wachezaji hatari wa Coastal Union wanaostahili kuchungwa zaidi, basi nitakwambia Vincent Aboubakar, Mubarak Hamza, Mtenje Juma Albano, Hamad Majimengi na Gustafa Simon Lukombi. Hawa ndio mihimili ya Coastal. Simba ikifanikiwa kuwashika hawa, basi wanaweza kuwafunga Coastal hata goli 10. Kwa upande wa Simba nao Coastal wanatakiwa kuwatazama kwa jicho la kipekee ni Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Pape Sakho, John Bocco, bila kumsahau Mzamiru Yassin. Hawa ndio injini ya Simba. Ukiwazuia hawa basi umemzuia Mgunda na umezuia Simba isikudhuru.
5. Maeneo ya utawala.
Timu zote mbili ni timu zinazokinzana kiutawala uwanjani. Mashambulizi ya Coastal yanategemea sana maeneo ya pembeni. Coastal anapiga sana krosi. Kwa mfano, katika mchezo wao wa kwanza kule Mkwakwani, Coastal alipiga krosi 7 dhidi ya 2 za Simba. Pembeni kuna Abubakar na Hamadi Majimengi. Wawili hawa ndio hutawala maeneo ya pembeni. Katikati kwa Coastal chini ya Mtenje Juma Albano hufanya kazi kubwa ya kupokonya mipira kisha kuisambaza pembeni mwa uwanja kwa ajili ya kutengeneza nafasi za magoli. Kwa upande wa Simba, katikati ndio eneo nyeti zaidi. Hapo kuna Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Clatous Chama na Saido Ntibazonkiza. Muda mwingine hata anayecheza kama winga Pape Sakho bado hushambulia kupitia katikati. Kiufupi, roho ya Simba katika mashambulizi ni eneo la katikati ya uwanja.
Hapo ndipo kuna uwekezaji mkubwa.
Vuta picha. Kulia kwa Simba kuna Kapombe, huko atakutana uso kwa uso na Hamad Majimengi. Kushoto kuna Shabalala, huko atakutana uso kwa uso na Abubakar. Katikati kuna Chama na Saido, watakutana uso kwa uso na Mtenje Albano, kisha juu yake kuna Gustafa Simon Lukombi. Niambie, unaona mechi hii ikitokaje? Na kuomba uisupport SoccerData leo kwa madini mengi na ya kiufundi zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.